Al-Imamu al-Mahdi atakuja wakati gani? Atatokea pande gani katika dunia hii? Ulama wa ahli sunna wal jamaa, Al-Imamu Ibn Kathir na wengine wengi wanasema sayadhharu al-Mahdi inda dhuhuri fasadi az-zaman wa imtila'i al-ardi bil-dhulmi wal-udwan. Atadhihiri rasmi, atatokea katika ulimwengu huu pale ambapo dunia itakapoharibika, dunia itakapopata kuwa ni dunia inayoongoza kwa ufisadi, ardhi yetu ikijaa dhulma za hali ya juu, ardhi yetu ikijaa uadui wa hali ya juu, na ndiko tunakoelekea. Ardhi inanuka uvundo, ziba pua, ardhi inanuka kwa rushwa, ardhi inanuka kwa dhulma, ardhi inanuka kwa mauaji ya watu wasiokuwa na hatia, tena makhalaiki ya watu wanauawa bila ya makosa. Al-Imamu al-Mahdi wakati huo Allah atamleta ili kuiokoa dunia kwa idhni ya Allah na kwa ridhaa za Allah jalla fi ula. Tena ulama wa sunna wanatuambia wasayakhruju al-Mahdi qabla khuruji Masihi ad-Dajjali wa Isa ibn Maryam, na atakuja al-Imamu al-Mahdi kabla ya kutokea kwa Masihu ad-Dajjal na kabla ya kutokea kwa Nabii Isa. Kabla ya Masihu ad-Dajjal kuja katika ulimwengu huu na kabla ya Nabii Isa, al-Imamu al-Mahdi atatangulia. Sikiliza sasa katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 156 min hadithi Jabir ibn Abdullah, hadithi ya Jabir ibn Abdullah anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimepata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema la tazalu ta'ifatun min ummati yuqatiluna ala alhaqi, halito endelea kundi katika ummati wangu halitoendelea kupigania juu ya haki. Kundi katika ummati wangu haitoendelea kupigana katika haki, dhahirina ila yaumil qiyama, kundi ambalo litakuwa linapata ushindi mpaka siku ya Kiyama. Nini maana yake? Maana yake Mtume anataka kutuambia ulimwengu mzima utaugeuka Uislamu, ulimwengu mzima utawageuka Waislamu. Waislamu ndio watakaokuwa jamii inayolengwa kwa shutma mbalimbali, kwa dhulma mbalimbali, kwa silaha mbalimbali. Kikundi katika ummati wangu kitasimama imara katika kupigania haki, nao ndio watakaokuwa ushindi, japo kuwa ni kikundi kidogo. Fayaqulu fayanzilu Isa ibn Maryam, mpaka Nabii Isa atakapoteremka. Nabii Isa atateremka wapi? Dimashq, Syria. Atateremkia Syria kutoka wapi? Mbinguni. Na baadhi ya watu watamwona live akishuka, na iko siku tutakuelezeeni atakavyoshuka na alama atakazoshuka nazo kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atakaposhukia pale Sham, atakuja Makka. Pale Makka sasa atakutana na Al-Imamu Al-Mahdi. Al-Imamu Al-Mahdi atampa heshima kwa sababu huyu ni nabii wa Mungu. Isa ni nabii, Mahdi si nabii. Mahdi ni kiumbe mwema, mcha Mungu, wali wa Allah, kiongozi wa Waislamu. Nabii Isa atamkuta Al-Imamu Al-Mahdi, atamkaribisha, atamwambia taala salli lana, njoo Nabii Isa utuswalishe, imamu wetu wewe. Al-Imamu Nabii Isa alayhi salam atakataa kuswalisha, fayaqul la, atasema hapana, siwezi kuwa imamu kwa ummatu Muhammad, siwezi kuswalisha ummatu Muhammad. Inna ba'dakum ala ba'din umara, kiongozi ni nyinyi kwa nyinyi.
Takrimat Allahi hadhihi al-umma, kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyoiheshimisha umma huu. Nabii Isa akiteremka hatotuswalisha kama imam, bali al-Imamu al-Mahdi ndiye atakayetuswalisha. Katika riwaya nyingine anasema kiongozi wenu ni huyu ndio ayewaswalishe, mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad. Al-Imamu al-Mahdi alayhi salam ndiye atakayekuwa imam, na Nabii Isa nabii mtukufu Allah ataswali nyuma yake. Mwishoni mwa dunia babu. Nataka nihitimishe sasa hotuba yangu ili nishuke baada ya swala, ndio niendelee na hayo yanayofuata. Kam sayamkuthu, baada ya swala nitakwambieni anatokea upande gani, pande gani ya dunia, Bwana Mtume kasemaje, akija atakwenda wapi, wapi kiapo cha utii ambacho Waislamu wote wataapa mbele yake. Waislamu watamchagua mwenyewe, watamchagua wenyewe. Lakini wacha nisimamie hapa. Al-Imamu al-Mahdi alayhi salam wa radiyallahu anhu atakaa katika ulimwengu wetu huu kwa muda gani? Maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kapanga mpaka miaka atakazoishi. Kazi yake kuu anakuja kujaza neema katika dunia hii. Dunia iliyoharibiwa anakuja kuisafisha. Anaondoa dhulma, anaondoa uhasama, anaondoa uadui. Bwana Mtume anasema mvua zitanyesha kwa ujua wake, mvua za kheri hazijapatapo kuonekana. Mimea ya ardhi itaotesha neema, si mchezo. Bwana Mtume anasema mali zitakuwa bwelele, mali nyingi, hakuna maskini. Na yeye ndio atakayekuwa mshika hazina wa Waislamu zama hizo. Muislamu yoyote atakayemwendea Imamu al-Mahdi, nimekwama nisaidie pesa, anatoa bighairi hisab, babu, bighairi hisab anatoa, chukua. Hakuna Muislamu kupata tabu. Ulimwengu utajiorganize mpaka dola, serikali za Kiislamu, hao wanaodhaniwa ni Waislamu, viongozi wanaodhaniwa Waislamu, wanaoitwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu, watajiorganize, watatuma jeshi halijapatapo kuonekanika, watalielekeza Makka, kule ambako ndiko kutakuwa makao makuu ya Imamu al-Mahdi. Maajabu ya Rahmani, jeshi hilo Rahmani atalidhibiti, na al-Imamu al-Mahdi ataibuka kidedea kuwa ni mshindi. Hayo na mengine mengi ni azime leo robo saa baada ya swala.